Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru kwa kweli Rombo kuwa ndio wilaya katika mkoa mzima wa Kilimanjaro ndio inaongoza kuwa na wakazi wengi waliorudi kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya kutoka maeneo mbalimbali, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na kadhalika. Kwa kweli hali ya Rombo kuko shwari, lakini ROMBO kumejaa sana, magari ni mengi, wananchi ni wengi, pilika pilika ni nyingi mno. Ukienda Holili, ukienda Tarakea, ukienda Rombo mkuu na senta nyingine. Kwa kweli ni raha tupu, watu wanachinja wanyama, wanakula, watu wanastarehe kwa vyakula vilivyokuwa vizuri, watu wanakaribishana sehemu mbalimbali, kumechangamka sana tofauti na mtu ambavyo kabla ya sikukuu kama hizi. Lakini ninachowaomba wana Rombo popote walipo sasa huko Dar es Salaam na mikoa mingine, wasiende tu kukaa huko, waikumbuke Rombo yao, waje huku waijenge Rombo upya kama vile ambavyo inatakiwa kujengwa. Yaani waje waijenge Rombo iwe Rombo ya ukweli, kwa sababu wengine ni wafanyabiashara wakubwa, wengine ni wafanyabiashara wa kati, wengine ni wafanyakazi katika sekta kubwa na katika NGO mbalimbali. Warudi mara kwa mara, sio tu kipindi cha Christmas peke yake. Warudi mara kwa mara waijenge Rombo upya. Lakini kitu kingine pia wawe washauri wazuri, kwa sababu hasa vijana ambao sasa hivi vijana wetu wa Rombo wengi wamekuwa na tabia fulani, wameharibika. Vijana wanavuta bangi sana, vijana wanalewa sana pombe ambazo saa nyingine hazijaruhusiwa za mioshi na nini. Kwa hiyo wasaidie serikali. Sisi kwa upande wetu kama serikali ikiongozwa na mimi mwenyewe kwa hapa Rombo, tunafanya hilo kwa nguvu kubwa sana. Lakini na wenyewe kama wazazi, kama walezi, kama washauri, kama ndugu na jamaa na familia na jamii nzima kwa ujumla, wasaidie zoezi hili la kuhakikisha kwamba maadili yanakuwa vizuri katika Rombo. Lakini nimefurahi sana kuona wana Rombo wamekuja kwenye sikukuu kwa wingi kabisa na kuna utulivu wa hali ya juu, amani imetawala, hamna mtu hata aliyepigwa kibao. Kwa hiyo tuendelee kuwa hivi hivi na kushikamana kuijenga Rombo, Rombo iwe juu na iwe juu zaidi. Baada ya sherehe za Christmas na mwaka mpya, nawakumbusha wazazi walioko Rombo kwamba wakumbuke tarehe 11 Januari 2021 shule za sekondari zinafunguliwa. Kwa hiyo wakumbuke kuwapeleka watoto shule. Wakumbuke watoto wawe na uniform, wawe na madaftari, wawe na ada, lakini mahudhurio yawe makubwa shuleni, na pia wa shule za msingi kuanzia darasa la kwanza na kuendelea. Na sisi tumejikita vizuri kama serikali kuhakikisha kwamba madarasa yapo na madawati yapo, hakuna mtoto ambaye amefaulu na atakosa nafasi ya kuingia kidato cha kwanza au darasa la kwanza. Kwa hiyo kazi yenu kama wazazi ni kuwahimiza watoto waje shuleni, mkizingatia Tanzania yetu sasa hivi serikali ya awamu ya 5 ni elimu bure. Miundombinu Rombo imekamilika ya shuleni. Agizo la Waziri Mkuu limetekelezwa vizuri. Tuna uhakika kwamba watoto wote kwa 100% wataingia darasani bila kikwazo chochote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.